Hashim Ibwe.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam, vipi hali?
Alhamdulillah.
Umeanza kinyonge namna hiyo?
Eh, mimi ni mnyonge.
Sijakuzoea hivyo.
Hapana, mimi maisha yangu muda wote mimi mnyonge.
Unyonge umeanza lini?
Mimi ni unyonge nimeanza tangu kuzaliwa kwa sababu binadamu yoyote kwa namna yoyote ni dhalili mpaka atakapoenda kaburini. Ukishaenda kaburini ndio utakuwa umekamilika, basi kule unakuwa umetimia kwa sababu umeenda. Kwa hiyo mimi ni dhalili tangu nimezaliwa, alhamdulillah.
Hivi ile under 17 bado ipo au tumeitoa hiyo?
Hapana, under 17 bado ipo. Na nachezea timu zote za under 17 na under 20 za Azam FC. Leo tumewakilishwa vizuri na vijana wetu, alhamdulillah, wametufungia goli la ushindi kijana wangu Abogast. Kwa kweli nasikia raha nikiwa kama nahodha wao wa heshima. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia na sihami hiyo timu, labda mniue.
Unazungumzaje performance yake kijana wako?
Abogast kwa muda mfupi uwanjani ameonyesha kiwango kizuri, lakini kubwa zaidi amefanya tukio, amepiga tukio muhimu ambalo kila mtu alikuwa analisubiria, na sio yeye tu, wachezaji wote wa under 20 ambao wameanza leo, Ashraf Kibeku, Twalib, wote, kila mtu amefanya kazi fantastic, wote ambao wameingia. Nawaambieni kila siku na nasisitiza, timu yetu ya under 20 ni mgodi ambao utatema madini ya kila siku. Kama haijalisha Azam FC, yatalisha sehemu nyingine na we'll be very proud. Lakini kwa hao ambao tuko nao sasa hivi tumeona ngoja kwanza tujikatie kipande, tubaki nao tu wachezaji wetu ili waendelee kuhudumu kwenye timu yetu ili tufikie malengo ambayo tumeweka. Kuna wakati mwingine wanatoka wanaenda huko, future zao zinaharibiwa wakati wametengenezwa vizuri kwenye misingi mizuri ya mpira mpaka hapo walipofika. Alafu unachukua mtoto wetu unaenda unapeleka kwa unaweka benchi, ghafla tu umemwacha bila taarifa, hajulikani anacheza wapi, ukute ulishamtia mawenge huko kaondoka anatutemea mbovu, harudi tena. Sasa inakuwaje? Kwa hiyo wachezaji wetu tutauza Ulaya au tutabaki nao sisi wenyewe kwenye timu yetu, kwa sababu tunaamini watakuwa na ile damu na ari ya kuipambania klabu since ni kwenye mizizi waliotokea.
Kwa maana hiyo timu za ndani hamtawauzia wachezaji wala kuwapa kwa mkopo.
Wauzia lakini kwa masharti magumu sana.
Moja.
Kwanza uwe na NIDA. Kwanza uwe na NIDA. Mbili, ujue kukaa na watu ambao wanajua mpira. Tatu, ujue kulea vizuri watoto. Sababu ukimtoa pale ana miaka 19 20, wewe bado ni mdogo. Umeshanielewa eh? Ukimtoa huko unakomtoa kiwakiwaki tu, ukamtoa kwetu alafu kamleta kwako, haujamuendeleza vile ambavyo tumemtengeneza sisi. Sio tu kutuhujumu sisi, huo ni uhujumu uchumi wa klabu. Sio kutuhujumu sisi, lakini pia unamkatili yule mtoto na ndoto zake. Kwa hiyo lazima tuangalie pia na klabu za kupeleka watoto wetu. Tutachagua sana, lakini sharti la kwanza uwe na NIDA.
Tuambie URA wamewapa upinzani wa namna gani?
URA wamecheza vizuri. Nafikiri wale ambao wanasema mambo ya kukamia waangalie mechi ya leo afu wasome vizuri URA. URA ndio wanajua kukamia. Kwa sababu wamefika sana maongoni, ndio maana kuna muda ilibidi tuingize vijana wetu wale wa kazi na wao vyuma vikawa vinalia, yani ngatuka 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 umo umo.
Kwa hivyo
Nipe nikupe.
Goli la Jephte Kitambala.
Kitambala striker hatujali kuhusu yeye kufunga goli. Sisi tunafurahi kuona na consistency. Haijalishi ni mchezo ambao umemkutanisha nani na nani na nani kwa wakati gani. Kila mtu kwa nafasi yake atacheza tu, atagonga tu, atapiga tu. Funga kwa tumbo, funga kwa mgongo, kaa chini, sotea namna hii, funga. Ndio kitu ambacho tunakitaka kwa striker. As long as ita count, ndio jambo muhimu. Itaendelea kumpa confidence kwamba kumbe naweza kufunga, itaendelea kumpa confidence kwamba natakiwa kufunga, itaendelea kumweka kwenye kiwango bora kwamba kuna mashabiki wananitegemea. Na raha sasa inatoka wapi kwa striker kama sio magoli? Raha ya mechi.
Bao. Lakini pia amechaguliwa kuwa nyota wa mchezo wa leo.
Ina maana kubwa kwake kama mchezaji na ni kitu cha kujivunia kwake. Sidhani kama Kitambala ameshapata man of the match kwenye mashindano haya tangu ameanza, hata kwenye ligi sidhani, yes. Kwa hiyo thamani yake inapanda kama mchezaji wa Azam FC. Ni ngumu, lakini inabidi tu ionekane kama hivyo. Sasa hapo ndo
ipige tu ichape.
Hamna, semi kitu. Semi kitu.
Kwa sababu unahofia unaweza kukutana nao.
Hapana, nilishajisahau. Nilishajisahau.
Siku hizi umepunguza hivi.
Sina kabisa, sasa nipunguze nini?
Siku hizi huna mambo hayo kabisa.
Kabisa, mimi nipunguze nini jamani?
Sawa, jana nienda kumpokea rafiki yako. Najua alikaa mwene mwanao sana. Akaa anasema kwamba yani yeye anavyoona. Kwanza jana alisema mashindano ndo yameanza rasmi. Mliotangulia kucheza hajaona kitu chochote. Lakini pili, alitamani sana timu zote ambazo zimeshiriki NMB Mapinduzi Cup kwa msimu wa 2026 ziungane wacheze na Yanga na bado kombe litakwenda kwao.
Mimi sipingani naye.
Yuko sahihi. Mimi sipingani naye, yuko sahihi. Lakini uzuri wa mechi tunajua hizi kwamba lazima tucheze, zitakapoishia ndo zimeishia hapo. Kwa hiyo mimi nikiwa mwandamizi sina neno lolote la kuongeza hapo. Ndugu yangu Ali Shaaban Kamwe yuko sahihi.
Ah, yuko sawa sawa.
Yuko sawa kabisa.
Mtego huo.
Yuko sahihi.
Tunasubiri mechi ya usiku eh? Atakayeshinda mmoja wapo tutakutana naye, si ndio?
Eh.
Iwe Simba ama Fufuni.
Yeyote baina yao. Sasa hivi sisi tunaenda mechi saa 2:15. Sisi maana yake sasa hivi tunaenda hotelini kwetu pale, tuko Hotel Verde, miguu juu, skrini kubwa, tunaangalia mpinzani tutakayekutana naye kwenye screen kubwa. Na tunategemea mchezo mzuri kutoka kwao, wasituangushe.
Kwa Simba au Fufuni?
Baina yao si ndo anayekuja kucheza na sisi. Tunaombea afya njema, yeyote atakayekuja awe kwenye afya njema ili tucheze mechi nzuri.
Bila shaka kuna wachezaji ambao watatua hapa Azam FC. Nimesikia sikia tu wanasema kwamba booster itashuka.
Tushushi booster. Sisi wanaokuja ni wachezaji wa Azam FC ambao walikuwa AFCON. Mungu akipenda tarehe 6 Januari 2026 watakuwa hapa Unguja kuanzia majira ya saa 6 kamili mchana, lile jua kali la Zanzibar. Wao pia watakuja hapa kwa ajili ya kuungana na timu, tutafanya mazoezi light jioni, kufanya recovery ya mchezo wa leo kwa sababu leo ilikuwa tough kusema ukweli. Baada ya hapo basi ratiba zingine za timu zitaendelea inshallah, kwa sababu mchezo wetu unaofuata kitujaalia maanani itakuwa tarehe 8. Tarehe 8, tarehe 8. Kwa tutakuwa na siku 2 za kupumzika hapa za ku catch up. Sisi tutakuwa tunacheza tarehe 8.
Unaamini kwa mfano ikitokea mmekutana na Simba kwamba atatokea yale yale au mara hii mtaingia kwa kutulia?
Sisi tutacheza tu mpira. Kama kawaida tutachoma ubani, tutacheza mpira. Bas.
Kila la heri na hongereni.
Inshallah, nashukuru sana.